Hatuna muda. Sisi tunazo hoja, sema tunazo hoja. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Na hapa Sisimba leo mtazisikia hoja za maendeleo. CCM oye! Nianze na hoja ya elimu hapa kwetu Sisimba, alafu nitaeleza za ujumla. Hapa kwetu Sisimba tunayo shule ya msingi Sisimba, lakini pia tunayo shule ya msingi Azimio. CCM oye! Tunaposema watoto wetu wanaenda kusoma shuleni bila malipo, ni kwamba malipo yamelipwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa kwetu Mbeya mjini zimeshatumika zaidi ya bilioni 5 kwenye shule za msingi ikiwemo shule ya msingi Sisimba. CCM oye! Tukisema mchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kazi imeanza. Sema kazi imeanza. CCM oye! Ndugu zangu, nafahamu wazi tukizungumza elimu umuhimu wake. Usikae mahali ukasikiliza watu wa vioja wanasema, oh, Magufuli anajishughulisha na maendeleo ya vitu. Kwani wewe maendeleo yako tunayapima vipi? Si kwa vitu unavyomiliki. Na sisi safari hii Mbeya mjini tunataka maendeleo ya vitu ili mambo yetu yakae vizuri. Sasa nikisema nao mwana Sisimba kwamba watoto wetu kwenye shule ya msingi Sisimba wanasoma pale bila malipo, hawa watoto wanaosoma ni vitu au watu? CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki na vioja, tunataka hoja, tena hoja za maendeleo. Sema maendeleo. CCM oye! Sasa kwa sababu nazungumza na wana Sisimba lakini pia wana Mbeya mjini, hapa kwetu Mbeya mjini kwenye eneo la shule za sekondari elimu bure zaidi ya bilioni 13. Tukisema mchague Dr. Magufuli, amefanya kazi. Sema kazi. Na wewe ni shahidi, mbunge anayeweza kumsaidia Magufuli ni Tulia. Sema Tulia. Kwa nini? Kwa sababu Tulia simu ya Magufuli anayo. Sema anayo. Na ya Magufuli simu ya Tulia anayo. Sema anayo. Asikudanganye mtu eti oh, sijui simu ya Magufuli. Wewe utawasiliana vipi na rais wa nchi hii kama hatoki chama chako? Si utampigia wa kwako unayemwombea kura? Sasa mimi naomba za Magufuli kwa sababu niko connected na Magufuli. Sisi Wasafwa tunaita connection. Sema connection. Huyu diwani hapa ambaye amepita bila kupingwa, Mheshimiwa Kamunga, yeye pia simu yake ninayo. CCM oye! Akinipigia anapokea. Sema anapokea. Sasa tukikwambia sisi Wasafwa kwamba hiyo ndio connection, maana yake ni nini? Kukiwa na changamoto Sisimba inahitaji utatuzi wa haraka, diwani atanipigia simu. Akinipigia simu kama niko Dodoma, na mimi nanyanyua simu nampigia baba lao. Sema baba lao. CCM oye! Safari hii Mbeya mjini tunataka mbunge mwenye connection. Sema connection. CCM oye! Sasa kwenye elimu sisi pia mbunge wa kujiongeza tumeshafanya mengi, na hapa amepita diwani aliyepita akatuomba radhi wana Simba. Si tumekubali jamani? Si tumekubali? Tumekubali hatujakubali? Sasa mbunge wa kujiongeza, nishakutajia mabilioni ya serikali yaliyofanya kazi hapa. Kwa nini umpe kura Magufuli? Sasa niseme kwa nini umpe kura Tulia? Tulia kwenye elimu hapa ya msingi na sekondari tumeshatoa zaidi ya milioni 203. Akija mtu hapa asikueleze kwa kujitetea, hakuna kujitetea, ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Kama hatukukuona kwetu Sisimba kwenye elimu, kwenye msiba, stendi kuu, sokoni, tunasukuma nje, wewe sio ndugu yetu. CCM oye! Ndugu zangu, hapa kwetu Sisimba nimeelezwa changamoto ziko nyingi, lakini diwani yupo.
Na mimi mbunge wa connection nipo, na rais ushamsikia anataka mbunge mwenye connection. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, nimewaeleza habari za hiki kitabu. Kinaeleza kuhusu kuendelea kutoa elimu bila malipo. Ukurasa wa 124 mpaka 130 utakuta humu ahadi zetu nyingi. Kwa ajili ya muda sitaweza kuzipitia zote kwa sababu nayo maeneo mengi nataka nizungumze nawe mwana Sisimba. CCM oye! Ikiwa ni pamoja na ya soko, maana watu wote wanasubiri soko hapa, niseme neno. CCM oye! Kwenye eneo letu la afya mpaka sasa napozungumza na wewe, sababu na hoja kwa nini umchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe tumeshapata zaidi ya bilioni 31 kwenye afya. Sisi hapa tuko karibu na kituo chetu cha afya cha Kiwanja Mpaka. Ukitoka hapo Kiwanja Mpaka unatakiwa kwenda Igawilo, na nawaeleza huu taratibu kwa sababu watu wenye vioja wanapenda sana kupotosha. Lazima tuwaeleze kwamba sisi tunaelewa tunachokifanya. CCM oye! Ukitoka Kiwanja Mpaka unatakiwa uende hospitali yetu ya Igawilo. Mwanzo kilikuwa ni kituo cha afya, sasa itakuwa ni hospitali ya wilaya. Mpaka ninapozungumza na wewe sasa zimeshatolewa zaidi ya milioni 550 kwa ajili ya kuboresha kile kituo cha afya, na majengo yameshaanza kujengwa pale ili iwe hospitali ya wilaya. Ukitoka kituo cha afya unaenda hospitali ya wilaya. Sasa wako watu watakwambia kule mbali sana, utakuwa mafoleni, sijui masaa matatu. Sasa ukichagua Magufuli hakuna kukwama foleni. Sema hakuna kukwama foleni. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu hiki ukurasa wa 66 unaongea habari za ujenzi wa barabara kuanzia Uyole mpaka Tunduma kilomita 104 njia 4. CCM oye! CCM tukiwaambia tunazo hoja ni hoja za maendeleo, na safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Hao wenzetu akikueleza ataboresha barabara ujue ni mwongo. Kwa nini? Kwa sababu si yeye anaona yale ni maendeleo ya vitu na sio watu. Sasa wewe tukitengeneza barabara ukawahi foleni kupeleka mgonjwa hospitali, hayo ni maendeleo ya vitu au watu? Ndugu yako angefia njiani, kile ni kitu au mtu? CCM oye! Kwa hivyo Igawilo panaenda kuwa karibu kwa sababu barabara itatengenezwa na Magufuli. CCM oye! Barabara hiyo pia itaungana na hiyo barabara yetu kuu kutokea Dar es Salaam, kutoka hapa Uyole mpaka Igawa kilomita 116, na yenyewe iko humu. Sema iko humu, ukurasa wa 66. Sasa hapo katikati pia yanapita sana malori, na hatutaki wagonjwa wetu wapate tabu, maana nazungumzia afya hapa. Wapate tabu, umekwama lori sijui zimekaa kaa vipi? Barabara ya malori inaenda kutengenezwa, malori yote yatakuwa yanapita kuanzia Uyole mpaka kule Songwe kilomita 40, iko ukurasa wa 69 huu. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, wao wana vioja. Mwana Sisimba utuelewe, hoja zetu ni za kuleta maendeleo na sio porojo. CCM oye! Sasa tukisema mchague Magufuli Mbeya yetu ibadilike, hiyo ndiyo maana yake. Kwenye afya tusichelewe, lakini pia kwenye miundombinu hatutaki kuchelewa, kwa sababu vyote vinategemeana. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimesema hivi, tutachagua mbunge mwenye connection. Kwa nini? Haya yaliyoandikwa humu lazima mtu ukayasemee bungeni. Kule ndo inakopelekwa budget. Tunaelewana vizuri mwana Sisimba? Kila mtu huko kwao humu ametajwa, kila mtu na mkoa wake, kila mtu na wilaya yake na jimbo lake. Wabunge kule wa majimbo ni 264. Kila mtu atakuwa anauliza swali, anataka kwake ndio iende barabara. Haya, wewe uchague mbunge asiyetulia bungeni itakuwa vipi? Nani ataomba? Nani ataomba? Nani atasema habari za Mbeya? CCM oye! Safari hii Tulia